Anko, ukolaji nife. Anko njoo bwana. Anko.
Niache kwanza.
Kiepe kimeungwa.
Niache bwana.
Anko, kakoleja huyo. Akula. Unaona? Unaonaje wai?
Umeona mpoa alichokifanya? Nachotaka mimi ni chipsi zangu tu. Leo mimi sina ratiba ya kupika.
Sikia. Mimi nita clear.
Kwa hiyo kumbe wewe na wewe mpoa wale mmoja.
Ah, letu moja.
Mimi nakwambia chakula changu kimeliwa nayo unashiriki kula.
Letu moja tuna mimi nakaa kwake.
Tulia basi. Tulia sawa. Nitakununulia vingine. Wewe.
Mimi ninachotaka pesa yangu. Nina njaa hapa.
Haina shida. Wewe nipe service charge hiyo.
Kula si amekula huyo mtu mwingine. Inakuwaje nilipe mimi?
Wewe ndio umetuleta hapa.
Eh, hata wewe bila kutuleta hapa
Sisi ningekula. Eh? Na wala acha kapipi ya kifua njoo ule hapa. Wewe kifua zamani na.
Unasikia? Nipe hela yangu ya service charge. Unajua wewe mwamu ndio nitatoa na ya chips za watu. Ila mjomba usifanye tena hiyo michezo.
Njoo, njoo anko. Njoo anko. Wewe hujakula vizuri wewe. Utanielewa. Wewe nielewe tu.
Ah, nipe 7,000 yangu hapa.
7,000 kivipi?
Yaani si unakata hizo chips 3,000, 7,000 inarudi change.
Na service charge unamwachia nani? Hapa ni yangu pamoja na service charge nimeshachukua. Ina maana hapa mimi naenda kuomba change, nampa bi mkubwa hapa 3,000 yake ya chips.
Hebu lete kwanza hiyo.
Ah, hii naenda kuchange. Naenda kuchange na kuletea usio na
Wewe utarudi. Dalali mimi nakufahamu. Utarudi wewe.
Kwa nini nisirudi dada?
Unajua mimi nina njaa eh?
Mimi nafikiri tuondokeni tu. Eh, tuondokeni.
Vaa viatu, vaa viatu, vaa. Unapo? Anko vaa viatu. Vaa viatu vyako.
Wewe utarudi lakini nakujua.
Atarudi huyo.
Kwani nakujua. Nina njaa mimi.
Njoo anko. Vaa anko. Vaa anko.
Nenda nakusubiri.
Haya.
Sasa hivi. Twendeni, twendeni.
Ah. Tunakuja chumba cha hewani kila mtu. Ah. Jamani, oh, anakuletea na juisi yako. Sawa mama.
Kwa mjomba.
Eh, nakuletea.
Familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu.
Nalaumu bure tu, lakini mama mdada, mali mamako dadako alikwambiaje? Nilee mimi vizuri, lakini wewe sasa huko na uncle naenda wapi? Huku ndio nyumbani.
Sitaki kuongozana na wewe.
Anko. Ndugu nguzana mimi anko.
Ndio.
Mbona fanya maamuzi magumu wewe anko? Eh? Hivi unakumbuka bila uchia dada yako, male mamangu alivyokuachia wewe kweli wewe? Eh? Chalikuachia mdogo wake uchia kuuchumi mimi hapa mkwa wako. Sio kwamba wewe vizuri.
Eh, bwana, hivi wewe unaona ulichokifanya kule kidogo? Ulichokifanya kidogo kile umenitia aibu ya kutosha. Sitaki kuongozana na wewe, sikufundishi kazi, sikufundishi nini. Niache niende kivyangu, wewe rudi nyumbani. Sitaki.
Ah, sasa anko, sasa ndio unatumia achira kiasi hivyo. Wewe mimi ni mjomba wangu. Wewe ni anko wangu, wewe ni mama yangu. Nifanye wewe ni mama yangu. Kwa hiyo unanichaje kwa mama anaacha kumwacha mtoto kweli? Eh?
Ah.
Anko.
Kwa hiyo mimi mama, wewe unataka kunyonya nikunyonyeshe?
Ndio. Nasema
Unataka kunyonya nikunyonyeshe?
anko unamtukana.
Mjomba si mama umesema hapo.
Ndio mama.
Wewe hujanitukana kuniita mimi mama?
Sasa mama chimfupi anko. Anko cho hivyo inabidi tukae pamoja tuishi mimi na wewe. Anko unavyoacha mimi nitaenda wapi? Nakata mimi lolo modo wangu wewe. Eh, basi ningebata cha twenda hichi hapa anko.
Embu achia.
Ningebata hapo ulichi mjomba.
Embu achia. Achia. Achia, nenda nyumbani, sitaki kuongozana na wewe. Kwa nini hutaki kuelewa wewe? Nenda nyumbani bwana. Nenda nyumbani.
Anko bwana.
Nenda nyumbani bwana.
Anko niue, niue anko. Anko niue. Ta. Mimi nijua tu. Nijua tu mama alichema kabisa. Yaani anko wangu ana matatizo chana. Naona kama hivi kafarika ni mimi chija kama hivi. Bwana mimi nife tu. Kufa. Hey. Kiepe na mwachia nani?
Siku ya utulivu.
Acha dunia ichukue.
Makubwa jongo. Ukaona bwana kila mtu anaenda njia yake, kumbe uko na wewe huku ya kunizika mimi. Oh, ule mimi nikae na njaa yangu kwa na roho hiyo.
Kwani wewe hujala?
Kwa wewe ujala?
Mimi nilionja.
Unja bwana wewe, alikula kala, wewe umekula anko, wewe mshinda ndege huo. Alikula kala. Hey. Yaani bwana nyinyi. Yaani hebu naomba maji bwana. Kwa hiyo kumbe wewe anko, mimi kijilo lako sijapenda hata kidogo. Wewe unaniambia mimi unitaki kwenye maisha yako wewe. Eh? Kumbe umetoka kule unakuja yako unanizunguka. Eh. Ah, tuna kintu nipangie mimi bwana. Kama hivyo unakwambia anko, yani wewe anko, Mungu akujalie tu. Kila watu una moyo hivyo hivyo, mpendane. Mwende honeymoon. Umeona? Sababu ukitoka hivyo ukaenda hivyo ukaenda huku inakuwa inasaidia chana hiyo kitu. Kwa kama yule mwenye nyumba yule akichukua ile nyumba ile rangi na pink, lazima unaona ni vizuri. Eh. Kwa hiyo ndio hivyo. Hii nini? Hii pilipili nzuri sana hiyo. Mimi naomba kwa Mungu kila siku msiachane. Nyinyi mnapendana. Msiachane. Anko. Wewe mwanamke hajachili chana, unajua kupika. Na ile nyumba mimi nakwambia yule pale atachukua yule mteja watu wanampeleka pale. Si rangi ya pinki, na jamaa ukimwona pinki pinki. Anko anataka kunichukulia chamaki. Anataka kunichukulia chamaki. Ananipenda kama nini anko wangu? Kwa hiyo kama hivyo nakwambia. Yaani usimwache. Yaani wewe anti wewe yule ana hela. Tumepanga nimepewa shilingi nani kachukua 10,000 kachukua 3,000, yule ana 7,000 yule. 7,000 nayo mkononi wake. Anti. Anti, kitu moja. Kula. Ono kama hivyo, tulimpeleka mteja kule. Nyumba kapata. Ana hela wewe pale, 7,000 imebaki. Anti. Anti. Anti.
Ah. Ndo nini vile? Yaani vile ndo nini yani? Anaona sifa yani, anaona sifa. Eti mtu anakula sana. Yaani aina tofauti na ile aliyeona kuokota, aliyeokota akwenda, aliyeenda hajashika, aliyeshika hajala, aliyekula hajashiba.
Sasa mimi ni mlaumu nani?
Kwanza kanawe bwana. Kanawe. Ah. Ah.
Mbona ndo pamoja hawa? Au nikia chumu. Uchukue nikia chumu hao. Bwana. Bwana, ni uweni tu nife. Kama mmeniwekea chumu mimi nife tu. Kwani nitakuwa nimekufa shahidi. Nimekufa shahidi. Ngoja hivyo kila kitu. Kama nyinyi mlichocha kajawa anakula. Mapenzi yanaungana mwende na mwanja nilichocha au china.
Nilichopata kwako wewe ubaje janing'alicha. Ah.
Wengine bwana, tongeka kichwa changu. So, wewe na mdomo wa aina gani? Anajikuta chatu, yaani anajikuta kama chatu anatanuka kutokana na ukubwa anachomeza.
Sasa wewe si ndo ndugu yako yule, mimi ndugu yangu yule wewe.
Sikiliza, sikiliza mke wangu, kamfukuze.
Ah, mimi siendi wewe. Nenda mwenyewe, ndio mwenye ndugu yako, nenda kamfukuze.
Wewe si ndo mama mwenye nyumba, yaani wewe ndo unatakiwa ukamfukuze yule.
Ah, unataka mimi nionekane mbaya wewe uonekane mwema, si ndio eh? Nenda mwenyewe, beba msalaba wako, kamfukuze mwenyewe ndugu yako. Wewe vipi?
Nasikia wewe una baraka zangu, mimi nimekubali yule kweli ni ndugu yangu mimi, lakini nimekupa baraka, kamtimue. Ukimfukuza wewe na nikimfukuza mimi kunakuwa na ishu mbili tofauti. Nikimfukuza mimi inakuwa lawama kwenye familia, lawama kwenye ukoo. Bora wewe tofauti uzito wake, wao hawatojua kama mimi ndo nimekupa ruhusa, nimekugongea muhuri, nimekupa visa ya kumfukuza. Watakuwa wanapandikiza maneno hayo ya chuki, mke wewe ana roho mbaya nini, lakini mimi mwisho wa siku najua hii imetokana na kwangu mimi, nimetoa ruhusa, takuwa naendelea kukukumbatia. Umenielewa wewe? Kwa hiyo unachotaka kufanya hapo ni wewe tu unanyanyuka hapa unaenda unamtimua, mimi kukingia kifua. Sikia wewe, tumia ule ushawishi kama ulionishawishi mimi mpaka nikakuoa.
Lakini usinione nina roho mbaya bwana.
Ah, siwezi kukuona roho mbaya bwana.
Mimi naenda kumfukuza bwana.
Wewe fanya kama ulivyofanya mpaka nikakuoa. Kamfukuze, tumia hiyo akili.
Basi sawa, imeisha. Mimi ndo naenda hivyo.
Naenda kamfukuza. Mtu gani anakula kama hivyo? Mchwa wenyewe anapeana adhabu.
Mjomba, mjomba, naona umemaliza eh?
Eh, nimemaliza anti. Oh, kama kuna makoko huko unaweza ukaniongezea maana sijafika kileleni.
Naomba njoo nje tuongee. Njoo nje tuongee.
Njoo nje tuongee. Mbona tumeukali hivi au kuna nini? Au anti ananitaka mimi jamani. Mimi na mambo ya mapenzi tofauti. Ni mapenzi yangu hapo. Kwenye mchele. Mkamshikilije.
Familia ya mke wangu naota siku ya utulivu.
Uko wapi? Niambie anti changaji wa mjini, niambie anti yangu.
Sasa mjomba, sasa hapa tumepata safari.
Baraka hiyo. Chafu. Na mimi kama safari hiyo basi haina shida. Mimi nguo zangu ziko tayari, tunaweza tukaondoka wote.
Uanze safari uende wapi? Hii safari wewe haikuhusu. Hii safari ya watu hawa wawili. Namaanisha mimi na mume wangu.
Sawa, haina shida. Basi kama safari ni wawili, basi mimi niacheni funguo mimi nikaponda. Mchele chupo. Eh, unga chupo, maharage chiapo. Mboga mboga chidaga chijipo, na daga nyama. Mimi niacheni funguo mimi nitalinda hii nyumba. Nyewe na nendeni mtarudi mtanikuta.
Ah, utakula. Umechangia wewe hapa? Hivyo vyakula unavyovisema wewe ndani umechangia? Wewe sikia nikwambie kitu. Ingia ndani, kusanya virago vyako uondoke. Tunamaanisha nyumba yetu tunaifunga.
Sasa hapa mimi kwa anko wangu, mimi hapo kwa anko wangu, kwa nyumba umeikuta hiyo wewe. Mungu kunifukuza mimi hivyo. Eh, mimi ni anko wangu, achio na mama, kaachio mimi na dada yake ambaye ni mama yangu mimi. Kwa nini unafanyia hivyo? Eh?
Ha! Wewe tushakwambia tukirudi tutakupigia simu. Wewe mbona king'ang'a wewe unaangalia kwenu humu ndani wewe?
Kwa hiyo unipigia simu unanipigia lini wewe? Wewe utanipigia mimi ndio mnanifukuza mimi najua. Siondoke mimi ndani mimi.
Wewe sisi hatukufukuzi. Tumekwambia tuna safari. Kwa sababu gani unakuwa king'ang'a unaang'ania nyumba za watu? Nenda kwako, kwako huna wewe.
Eh.
Napokuambia hivyo na nusu saa.
Mama yangu ungeona, ungekuwepo, ungeona ninachofanyiwa mimi na anko. Nafanywa na anko na anti. Yaani mimi ananitecha anko na anti wake na mke wake wananitecha mimi hapa. Ajui kama mimi yatima. Eh? Mimi nina majambi gani jamani? Mimi nina majambi, mimi kwanza malaika. Mimi malaika sina jambi yoyote. Ananitecha yatima, mimi sina baba sina mama. Eh? Hawataki kupata nani hawa, hawataki kupata nani jawabu kwa ajili yangu. Kweli. Eh? Nimeamini mchele. Ah, mchele unatenganisha watu. Nishatenganishwa tayari mimi. Anyway, goodbye.
Familia ya